Kwenye maisha unahitaji watu, kwa sababu kuna mahali hautafika bila watu, na kuna vitu havitazaliwa kwenye maisha yako bila watu. Kuna vitu viko tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuvisukuma vizaliwe haipo. Kuzaa jambo jipya lazima kuwe na nguvu inayolisukuma. Na kwenye maisha yetu ya kila siku kuna watu Mungu huwa anawainua kwenye maisha yetu, au Mungu anatukutanisha nao. Hao watu wakati mwingine wanakuwa sio watu wa kawaida. Hao watu wanakuwa ni kama malaika, wanakuwa ni kama nguvu ya kupushi jambo fulani lizaliwe kwenye maisha yako. Na hakuna kitu kinaumiza huyu mtu ambaye ni nguvu ya kusababisha jambo lizaliwe. Hakuna kitu kinaumiza apotee malangoni. Kuna watu wanakucheka, ulisema yako wapi? Ulituambia biashara iko wapi? Ulituambia kuna mtu anakusaidia yuko wapi? Ulikuja na vifungu vya Biblia kwamba Mungu anainua watu, wako wapi? Na ndio nikasoma ili andiko nikaelewa ya kwamba siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Ninakuombea yule Mungu ambaye amebadilisha maisha ya watu abadilishe na maisha yako kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyebadilisha stori za maisha ya watu abadilishe na stori ya uchumi wako, abadilishe na stori ya mahusiano yako, abadilishe na stori ya familia yako kwa jina la Yesu.